Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano njema kabisa hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu ni kusogezea magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ada, kama kawaida, mpenzi mtazamaji, asubuhi na mapema na kuona kunyambulia magazeti haya hapa pendwa kabisa ambaye yamejitokeza katika nchi yetu njema nzuri kabisa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi sikupotezea wakati, nianze kukuletea magazeti yetu. Ya tuanze na Risasi, wanakuambia Wema Mondi gumzo jipya mjini, anakuambia hapa mke wa mjeshi anaswa wizi wa nyanya gengeni huko. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Lin atoa neno kuachana kwa Mondi na Tanasha. Pia anakuambia Rais Uhuru awanunulia wafuasi wake maandazi. Anakuambia Yankila amponza Wolper, warembo watano wanaokimbiza kwa Bongo Flava. Gazeti hili hapa la Dimba anakuambia Morrison mfalme, Morrison kama mfalme huko Yanga aoga noti za mashabiki kila kona. Wanakuambia Simba hasira zote kwa Singida United. Aha. Katika gazeti la Dimba ukurasa wa nyuma anakuambia Samatta akiingiwa kifua na Aston Villa akiuawa na EPL. Anakuambia mtashangaa, Simeone alipua Liverpool apanga kupeleka kilio Anfield. Pia anakuambia Barcelona Napoli bila mashabiki kisa Corona. Gazeti la Nipashe wanakuambia hukumu hiyo Mbowe, vigogo Chadema kulipa milioni 350 au jela miezi 5, washindwa kulipa faini waenda jela miaka. Kwa ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari. Wanasema PM akana kufukuzwa meneja wa TANROADS anakuambia Membe ahoji mchakato wa kufukuzwa kwake CCM. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Kapombe arejea Nyoni nje Stars, Simba Singida mechi ya rekodi. Gazeti la Mwananchi wanatuambia vigogo 8 Chadema wakamuliwa mamilioni, kama unavyoona katika habari picha hii hapo, mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia mbao yajiweka pabaya ligi kuu, kocha Stars aita wapya 9, Kapombe Nyoni warejea. Gazeti la Habari Leo wanakuambia Mbatia tujifunze kwa Lowassa na Sumaye, Mbowe vigogo 8 jela miezi 5, watiwa hatiani kwa makosa 12 kati ya 13. Mawaziri Sadiki kukutana kwa video, hofu ya corona. Vyama vya siasa vyaanza kuhakikiwa. Ukurasa nyuma wanasema Kapombe arejeshwa Stars, Simba hasira zote kwa Singida. Gazeti la Majira wanatuambia Mbowe vigogo Chadema watozwa faini ya milioni 350. Mbatia asisitiza umuhimu wa Ukawa. Katika ukurasa nyuma asema kikosi cha Stars kuivaa Tunisia AFCON hadharani. Simba Singida United dimbani leo katika Uhuru. Gazeti la Mtanzania wanakuambia mwanzo mwisho hukumu vigogo wa Chadema. Anakuambia corona yaisimamisha Italia, hakuna kuingia wala kutoka. Katika gazeti la Tanzania wanakuambia Shilole kupigania haki za wanawake, Stars maalum kwa Tunisia. Chani hii hapa mpenzi mtazamaji. Katika gazeti la Jiji wanatuambia kwamba Dr. Shein Simba Chawene wateta mazito Ikulu huko Zanzibar, hukumu ya kihistoria vigogo 8 Chadema kulipa milioni 350. Ukurasa wa nyuma nakwambia Samatta azua hofu huko England. Hofu gani? Basi katika gazeti hili hapa la Jiji utapata hiyo habari. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia undani wa hukumu ya Mbowe, hukumu ya kina Mbowe hii hapo. Aha. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Tanzania yaikung'uta Liberia huko Ulaya kutamu leo. Pia anakuambia Simba Singida United mechi ya kisasi leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia hapa kuna swali katika habari picha, unaona vigogo hawa hapo wa Chadema wakielekea Segerea, wanakuambia corona yahamishia mikutano ya Sadiki mtandaoni. Ukurasa wa nyuma nakwambia Kapombe aibua gumzo kwa Stars. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima.
Katika ukurasa wake wa nyuma. Na ndio yanakamilisha magazeti yetu haya hapa ambayo nilikuwa nimekukusanyia leo hii Jumatano tarehe hii hapa ya 11 mwezi huu wa 3 mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa.